Braza mtu mzima Pestman.
Yeah man, me there, you know.
Ni aje?
Mdudu mtu nipo 400 when me say hyper me, hyper me, hot rock paper me mash up the place and me come like it quicker.
Okay. Aha.
Them a know me, I give them headache. Rah! Yeah man, tell I something, what go on.
Okay.
I mean, me there, you know.
Bwana, mbanga zinakwendaje? Mashabiki wako kwa mwaka huu wajiandaaje? Kwanza ndo kwanza mwaka bado mbichi ujue, ndo bado tuko mwezi wa tatu na nini na nini cha kuambia hasa, tuanzie hapo.
Yaani umesema kama vile umeshajua kwa sababu mwaka huu 2024 ni mwaka ambao ulipangwa kwa Pestman kutambulisha style yake inaitwa Zuku Kizomba Afro Danso, au sio? Ni fusion ya mziki wa danso na miziki ya Kiafrika.
Okay.
So hivi soon naachia ngoma mbili kwa pamoja, au sio? Moja inaitwa Pombe, nyingine inaitwa Special. It's a love song, you know.
Okay.
Na so nimefanya danso moja na afro moja, kama unavyosikia Zuku Kizomba Afro Danso, a new style in town man.
Ndo style mpya. Okay.
Yeah man.
Inakuja kuwa ni style mpya. Unaitabiria vipi, makubwa yapi hasa? Na
Kwa sababu kuna melodies tamu ndani yake, Watanzania wataipenda vibe na watalipenda vibe sana, au sio?
Okay. Yeah.
Zuku Kizomba Afro Dance people them need. Oh yeah, Azuku Kizomba Afro Dance people them bala. Me sing say, yeah man, call me Pestman Tanzania, mdudu mtu, au sio?
Okay.
Don't know ya fino.
Okay.
Yeah man.
Hivi jambo moja ambalo pia huwa natamani kujua, Pestman kwa kule mbele tuliweka Tanzania, hatukuangalia kitu kingine tukasema Pestman Tanzania.
Sure, kwa sababu kuna Pestman yuko Ulaya huko anafanya hip hop.
Yes. So.
So niliona hivyo iwe hivyo kwa sababu Tanzania unamjua my brother nani Azma Mponda.
Do Azma Mponda, okay.
Sasa tulikutana Kenya 2015, mimi nilikuwa naitwa Pestman tu, then yeye akaongezea Tanzania. So it's like na mimi nikakumbuka kweli kuna Pestman mwingine huko, so ilikaa vizuri.
Tanzania.
So I give him a big up my brother, you know, Azam Yama.
Sawa. Wote mnaofanya mziki mmoja, kuna Pestman Tanzania, kuna Double Tanzania.
Yeah. Zin?
Okay.
So kama unavyoona Double and Pestman Hardman.
Mtanzania. Tanzania.
So unajua ndo hivyo, no matter hatufanani, unajua Double ni mdogo wangu.
Okay.
Yeah, amenikuta kwenye game, so it's like nampa big up kwamba amefanya vizuri kwa muda mfupi sana na ame pick up vizuri sana. So it's a big up, it's a big up man. Yep.
Najua kwamba sisi tunahusika pia na street, si ndio eh?
Yeah man, yeah man.
Street kijana wote ambaye wewe unapenda kumwambia nini? Najua kwamba kuna mambo mengi, kuna maisha magumu na vitu vingine.
Yeah man.
Wewe una nini cha kuambia?
Kama hapa sasa hivi nina ngoma inaitwa Kuishi ni Zari. Nasema kataa dhiki, usikubali kuwa kama vile fisi. Hawezi winda ila anataka steki. Hiyo sio freshi, haiwezekaniki. So nasema jishughulishe, fanya kazi mwanangu, fanya mishe mishe. So it's like nawapa advice my ghetto youths, you have to work hard, wafanye kazi, sio kukaa tu maskani. Si unajua tena. Yeah man, so mimi nawapenda na ndio maana naimba nyimbo kama hizo hapo kwa advice. Yeah man. Yeah, big up sana.
Bwana, shukrani sana brother. Yo, what's up?
One love. Kaboom.
Okay.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.